Pia kuna masikio ya ndani, na kwenye masikio ya ndani hapo ndipo tulipo. Macho ya ndani tulishamaliza. Kwenye masikio ya ndani tukaona Mungu anasema nasi kwa sauti ya wazi, lakini pia Mungu anasema nasi kwa sauti ya ndani, lakini pia Mungu anasema nasi kupitia vitu na mazingira tuliyomo. Tulikuwa hapo wiki iliyopita, na leo niguse kipengele cha nne napomalizia eneo la masikio ya ndani. Mungu husema nasi pia kupitia amani ya Kristo ndani yetu. Naomba tuseme amani ya Kristo. Yeah. Rumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Rumi 8 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Paulo anasema kwa sababu sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Tunapoongelea habari ya hukumu, maana yake tunaongelea chombo kinachotafsiri sheria na kutoa hukumu ambacho ni mahakama. Sasa naposema hakuna hukumu, maana yake kuna mahakama inayohusika na kutoa hukumu, na mahakama hiyo inatafsiri sheria mbili: moja sheria ya dhambi na mauti, na nyingine ni sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Kwa lugha hiyo anatuambia Paulo kwamba popote palipo na uzima, nyuma yake kuna roho. Maana anasema sheria ya roho wa uzima, maana yake palipo na uzima, nyuma yake kuna roho. Palipo na mauti pia nyuma yake kuna roho. Na hizi roho zote mbili, moja inatia uhai kwenye sheria ya uzima na nyingine inatia mauti kwenye sheria ya dhambi. Ashukuriwe Yesu kwa sababu sisi tunaye roho wa uzima. Sheria ya roho wa uzima daima inafungua watu kutoka vifungo vya sheria ya dhambi na mauti. Na ndiyo maana sisi tulio na roho wa uzima tuna mamlaka juu ya shetani, tuna mamlaka juu ya nguvu zote za giza kwa sababu ya roho wa uzima aliyemo ndani yetu. Ukisoma sura ya 7 hiyo ya Warumi, Paulo anaongea habari ya Torati kama sheria ambayo ilikuja duniani kwa lengo la kuifunua dhambi na kuiweka wazi, lakini haikutoa ufumbuzi juu ya hiyo dhambi iliyoifunua. Matokeo yake haikuwapa watu ushindi juu ya dhambi, bali iliwapa watu hukumu juu ya dhambi. Ikaishia kuleta hukumu na wala sio ufumbuzi. Kwa lugha nyingine, ikaipa dhambi nguvu, na roho iliyo nyuma ya dhambi ikapata nguvu, kwa sababu iliwapa watu ufahamu wa kuyajua makosa, lakini haikuwaambia na wala haikuwapa nguvu ya kutoka. Na ndio maana Paulo akasema, nifanye nini mimi? Ole wangu mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu? Kutaka kutenda lililo jema na tamani, lakini siwezi.
Lile lililo baya nisilolitaka ndilo ninalolitenda. Nani ataniokoa na mwili huu wa mauti? Mwishoni akasema, ashukuriwe Mungu kwa Kristo Yesu. Nisikie amina iliyoshiba. Na ndipo sura ya 8 akasema, sasa basi hakuna tena hukumu ya dhambi katika wale walio ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu kuna sheria ambayo Yesu ameitambulisha, ambapo sheria hiyo inaleta ufumbuzi juu ya sheria ya dhambi na mauti. Ile sheria ya zamani ilitangaza hiki na hiki ni dhambi bila ufumbuzi, bila kuleta roho wa kuvunja hiyo sheria. Na kwa jinsi hiyo watu wote, ukisoma Biblia inasema wote wakawa wamepotoka, hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna mtafutaye Mungu hata mmoja. Sasa sheria hii ya uzima ambayo Kristo Yesu ameileta, sheria ya roho wa uzima na sheria ya mauti, vinatafsiriwa wapi? Nimesema mahakama ndipo chombo pekee kisheria chenye mamlaka ya kutafsiri sheria na kutoa hukumu. Hebu tuangalie Yeremia 31 mstari wa 31 hadi wa 33. Yeremia 31 mstari wa 31 hadi wa 33. Kama umefika hapo, hebu sema amina. Amen. Tusome. Angalia siku zinakuja, baada ya kuwa Mungu amewapa lile agano la mwanzo akachemka. Akasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao. Hebu sema ndani yangu. Na katika mioyo yao nitaiandika. Sheria inaandikwa wapi? Ndani yetu, katika mioyo yetu. Alafu anasema nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Ndani yetu, mioyoni mwetu ndipo sheria inaandikwa. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 inasema hivi: kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia. Sio hiyo. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu. Anaposema tuliyoikatibu, maana yake tuliyoiandika, maana katibu kazi yake ni kuandika. Tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe. Sheria ile ya kwanza iliandikwa kwenye mawe. Sasa sheria ya pili ya uzima anasema sio kwenye vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Sheria ya Bwana ya Roho wa uzima inaandikwa kwenye mioyo yetu ndani. Kuna sehemu moja ndani ya kila mwanadamu kwenye moyo wake kuna chemba inaitwa dhamiri. Hebu sema dhamiri. Dhamiri ndiyo mahakama ndani ya mtu ambayo inatafsiri sheria. Dhamiri ni mahakama ambayo inatenda haki siku zote. Dhamiri ni mahakama ndani ya mtu ambayo haipokei rushwa, haidanganywi, haishawishiwi na haipindishwi. Daima dhamiri imenyooka, ila sisi ndo huwa tunafanya ugumu. Unakumbuka ulipokuwa mdogo pale nyumbani, ukapita na 200 ya mama, na mama alikuwa ameipangia nyanya. Sasa unataka kuharibu mlo wa mchana, Mama akawapanga mstari wote na kaka zako na wadogo zako, nani ameiba? Na wote mkasema sijaiba. Na akakuangalia usoni, anakutilia mashaka, ukaweka na machozi kabisa. Yaani mama, mimi unanioneaga tu kila siku nasingizia mimi nimeiba, mimi sijaiba. Ndani yako kuna sehemu inakwambia wewe ulichukua saa ile pale. Unanielewa ninachokiongea? Hiyo ndio inaitwa dhamiri. Ni mahakama ambayo nje unaweza kudanganya, lakini yenyewe huwa inaongea ukweli. Sasa Mungu akasema, nilipowapa sheria kwenye vibao vya mawe hawakuweza kuitii, ninaiandika kwenye mioyo yao ili dhamiri zao ziwaambie habari ya sheria yao. Na ni rahisi mno kutii Mungu au kumtii mtu au kiongozi au serikali kutoka ndani, yaani pale ambapo ndani yako pameamua kutii kuliko kutiishwa kutoka nje. Kutiishwa kutoka nje unaweza ukatii kwa dakika mbili tatu, baadaye ukarudi kule kule. Ukitii kutoka ndani unabadilika milele na milele. Na ndio maana serikali huwa inachanganyikiwa. Wachungaji hatuna bunduki, wachungaji hatuna jela, wachungaji hatuna nini, lakini Wapentekoste wote ni wastaafu. Kwa nini ni wastaafu? Kuna mmoja kahaba mstaafu, mwingine mchawi mstaafu, mwingine jambazi mstaafu. Yaani kila mmoja ana ushuhuda wake hapa ndani. Na serikali inashangaa, sisi tuna jela, tuna polisi, majamaa yameshindikana, lakini kanisani akija akaambiwa acha, nimeacha, nakuja kwako Yesu, mimi mwenye dhambi. Kwa nini? Ni Mungu ameponda mle ndani kwenye mioyo ya watu. Sheria ya uzima imewekwa mle ndani kwenye mioyo ya watu. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana serikali ikaita viongozi wa dini ikasema, jamani, tuna introduce program inaitwa utii wa sheria bila nini? Na hii mtatusaidia nyie wa viongozi wa dini, nyie ndio mnawezaga watu kuwafanya wabadilike kwa hiari yao. Sisi tunasema nitakufunga, anasema naiba. Usiuze gongo, nauza. Na jela yako ipo, na gongo nauza, na bangi nauza. Lakini sisi tunasema bangi ni dhambi. Yesu, kuanzia leo bangi yani shachana nayo au vipi? Aliokoka msela mmoja kwenye kambi moja hiyo, maombi ya saa 12 anasema, "Bwana God, yes, shikamoo." Akawatoka shikamoo watu watatu, Yesu shikamoo, Roho Mtakatifu shikamoo. Yaani kila mmoja akapata ya kwake. Bwana God, wewe unajua tena masuala ya mademu kujirusha na nini, nimeyatosa au vipi? Nimeamua kukuchonga wewe. Hivi Mungu alimsikia? Hebu sema sheria ya Roho wa uzima. Mtu mmoja aseme kwa sauti, sheria ya Roho wa uzima inaandikwa kwenye dhamiri zetu. Na ndio maana kwa hiari yako unasikia kumpenda Mungu, kwa hiari yako unasikia kuikataa dhambi na kuichukia dhambi, na nyuma yake kuna Roho anayekuwezesha. Ndio maana tunasema ni kwa neema. Hebu sema tena, kwa neema. Sema dhamiri. Nifuate vizuri. Katika Wagalatia akasema enendeni kwa mwili. Kwa nini? Enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Kwa sababu roho utamani kushindana na nani? Na mwili kushindana. Roho inatamani kushindana na roho tena? Wewe vipi wewe? Au maombi ya siku 40 nini? Kwa sababu roho utamani kushindana na mwili, na mwili kushindana na roho. Lakini mkienenda kwa roho hampo chini ya sheria. Imeandikwa namna hii. Ukienenda kwa roho, maana yake mwenendo wako wa kila siku, mtembeo wako wa maisha yako ya kila siku, ukienda kwa roho hauko chini ya sheria. Mtu aliyeokoka wala uwazi polisi wala mahakama, wala uwazi ukikutana na polisi ukasikia moyo umefanya pa, huna shida. Kwa nini? Kuna sheria gani inayokufunga? Maana ni mwenye haki. Sasa unaogopa nini? Ndugu yangu, kibaka akiona polisi, bana, huu msala nini hapa mwanangu? Angalia Rumi 8:14. Yesu wa Nazareti. Rumi 8:14. Rumi 8:14 inasema hivi: kwa kuwa Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Hebu sema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho, hao ndiyo wana wa Mungu. Ukienenda kwa Roho, hauko chini ya sheria. Ukiongozwa na Roho, wewe ni mwana wa Mungu. Sheria ya Roho anayetuongoza iko kwenye dhamiri zetu, ndani ya mioyo yetu. Roho anatuongoza kutoka ndani yetu na wala sio nje yetu. Ameweka neno lake linalotuongoza kwenye vibao vya mioyo yetu, si nje yetu. Na ukiongozwa naye kutoka ndani yako, hakuna sheria inakuweka chini ya hukumu ya adhabu. Uko huru. Na hiyo ndiyo sifa ya mwana wa Mungu. Swali ni la, anatuongozaje sasa? Hilo ndio swali. Anatuongozaje huyu Roho? Pamoja na namna mbalimbali anayotumia kutuongoza, njia mojawapo na ya muhimu sana ni amani ya Kristo kwenye mioyo yetu. Narudia tena, njia mojawapo ya muhimu sana anayoitumia Roho Mtakatifu kutuongoza ni amani ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Angalia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Nifuate vizuri. Biblia yako na Wafilipi 4 mstari wa 7 imeandikwa hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Jamani, amani ya Mungu inapita akili ngapi? Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Kule ambako Mungu anaweka sheria yake patahifadhiwa. Itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mtu mmoja aseme wao. Nasema mtu mmoja aseme wao. Na amani ya Mungu ipitayo akili ngapi, kanisa la Bwana? Akili zote. Paulo anaongea mambo ya muhimu sana kwenye huu mstari hapa kuhusu amani ya Kristo. Kwanza anataka tufahamu uwezo na mamlaka iliyobebwa na amani ya Kristo. Anasema hivi, amani ya Kristo ina uwezo kupita akili zote. Kwa lugha nyingine, inapita uwezo wote wa kufikiri na uwezo wote wa ufahamu wa mwanadamu. Tafuta duniani kote wenye akili ambao ni genius, watu wenye fikra pevu, watu wenye hekima, wavumbuzi wote wanaovumbua duniani, uwezo wao wa akili haupiti na haufikii amani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu amani ya Kristo ndiye kiongozi wa akili. Ni kwa sababu akili ikiwaza, akili ikipanga, akili ikiamua, yale maamuzi na mipango ambayo akili imepanga, amani ya Kristo ndo huwa inaamua kwamba wewe akili umewaza vizuri au umewaza vibaya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ndiyo maana akasema amani ya Kristo iamue wapi? Mioyoni mwenu. Anaposema mioyo, huko siku za nyuma kwenye somo hili nimefundisha, moyo hamaanishi huwa nyama. Kwa maana hiyo anamaanisha nafsi yako, kwenye fikra zako. Hiyo ni sehemu mojawapo ya nafsi.
Mbili, pale kwenye utashi wako unataka mambo gani kwenye maisha yako? Ni ndoto gani umejenga kwenye maisha yako? Tatu, kwenye hisia zako unahisi nini? Sasa anaposema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu, maana yake amani ya Kristo iamue kwenye akili, ufahamu, fikra na mawazo yako. Amani hiyo iamue kwenye utashi wako, kwenye vile unavyovitaka na kwenye hisia zako. Maana yake ni hii: una mipango gani? Umewaza nini? Umepangilia nini? Sasa ukishapangilia, unasikiliza amani ya Kristo. Ukisikia kile ambacho umekipanga huna amani nacho moyoni, maana yake amani ya Kristo inakuambia akili, ulichokiwaza sio sahihi, hata kama kina sura nzuri. Haleluya. Utashi wako unataka nini? Nataka nifanye 1, 2, 3 maishani mwangu. Unasikiliza amani ndani. Ukisikia kuna uzito, ukisikia amani haipo, inaondoka. Maana yake ni amani ya Kristo inakuambia utashi, haya unayoyataka sio mazuri kwako. Haleluya, haleluya. Nifuate vizuri. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote. Mithali 3:5. Mithali 3:5. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Imeandikwa hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Narudia tena, mtumaini Bwana kwa nini? Moyo wako. Moyo tumesema ni nini? Akili, mawazo, fikra zako, utashi wako au hisia zako, vyote vimtumaini Bwana, na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Anaposema usizitegemee akili zako, hana maana kwamba usitumie akili. Katika Wakorinto imeandikwa, tumieni akili kama ipasavyo. Unazitumiaje akili zako kama ipasavyo? Unapewa uhuru wa kupanga, unapewa uhuru wa kuamua, unapewa uhuru wa kufikiri. Lakini baada ya kupanga, kuamua na kufikiri, sikiliza amani ya Kristo ndani yenyewe ndio itakuthibitishia kwamba uko sahihi au unahitaji marekebisho. Ukipanga, nataka nifanye biashara fulani, hata kama ni nzuri na unaona ni kama kuna wateja wengi kwenye eneo hilo, ukasikia ndani uzito, ni Mungu anakuambia kupitia amani ya Kristo kwamba hata kama nje biashara hiyo inaonekana nzuri, usiifanye, itakupeleka sio kuzuri. Yesu na asifiwe. Mhubiri mmoja Marekani, Mungu akasema na akasikia moyoni anaongozwa kununua kiwanja kilikuwa kinauzwa, kilitangazwa kuuzwa, na amejifunza kumsikiliza Mungu. Akaona sasa nikichukue hiki kiwanja cha nini? Eneo ambako kipo hapana tija, na nikichukue kwa kazi gani? Wakati wako amemwomba Mungu, niinue, fungua milango yangu ya kiuchumi, na haifunguki. Alikuwa na suti moja tu mpaka wakamtunga jina la suti moja. Na kila akiwaza kukinunua kile kiwanja, ndani anasikia amani, lakini kichwani anasikia mbona hakuna logic. Mambo ya kimungu mara zingine neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Inawezekana kwa nje ikaonekana jambo la kijinga, kumbe Mungu kupitia ujinga ule anaenda kukutoa. Inaweza ikaonekana nje ni la maana, kumbe kupitia umaana ule shetani anaenda kukumaliza. Muamuzi wa kweli yuko moyoni mwetu, ni amani ya Kristo. Akasikia, mbona nasikia amani, na nikisema niache nasikia amani naondoka. Akaamua kukinunua hata kama nje hakuna logic. Ndani ya miezi mitatu serikali ikafanya survey ya kutafuta maeneo yenye mafuta. Wakakuta kwenye lile eneo alilonunua ndani kuna mafuta, nje hovyo, ndani kuna mzigo. Nani anaona? Kristo. Anasemaje na wewe? Amani yake inayopita akili zote Kwa Marekani ardhi ni ya mtu mwenye ardhi. Kwa hiyo serikali ikigundua madini kwenye ardhi hiyo, wanaingia mkataba na wewe. Serikali inaleta mitambo na wataalamu wanachimba, wewe unapata asilimia yako. Yaani umekaa nyumbani, anachimba mwingine, lakini akaunti yako inasoma majanga. Sasa hivi mwaka jana, mwaka juzi alikuwa ni miongoni mwa wahubiri matajiri kuliko wote duniani. Maana akaunti yake kila siku inasoma na wala hahangaiki. Yeye anapiga injili, akaunti inaingiza hela. Amani ya Kristo. Asingesikiliza uongozi wa amani ya Kristo, leo hii angekuwa anajutia maamuzi yake. Hebu sema amani inapita akili zote. Sema tena, amani inapita akili zote. Amani ya Kristo ndani yetu ndiye hakimu wa akili zetu. Amani ya Kristo ndani yetu ndiyo dira ya kutuambia tunachokiwaza na kukipanga kiko sahihi. Jifunze kutulia na kusikiliza amani ya Kristo. Ni rahisi mno kuongozwa na Roho, wala usisubiri mpaka sauti, usiende, usisubiri mpaka unabii Bwana asema. Wewe sikiliza tu amani ya Kristo. Kuna mahakama ndani yako, ukiitii hiyo utaongozwa na Mungu mpaka utafurahi mwenyewe. Na ndio njia rahisi kuliko zote. Unataka kwenda kupitia njia hii kwenda mjini, unasikia ndani panakataa, unasikia ndani pana sita. Usilazimishe kupita njia hiyo, pita njia nyingine, na kuhakikishia baada ya muda sio mrefu utasikia kuna tukio lilitokea pale. Unasafiri, unataka ukate tiketi, unasikia uzito ndani, panakataa ndani kukata tiketi ya basi hilo, ndio linakimbia, ndio linafika haraka. Kuna ndugu alishuhudia hapa majuzi, ameenda mikoa fulani huko nyanda za juu, ameenda kukata tiketi, anataka kuchukua ile basi ambalo linasifika ndani ya mji, akasikia amani imeondoka, akaacha. Wangapi nakumbuka huo ushuhuda? Akaacha. Alipopanda basi lingine jioni yake, ana mbele anakuta lile basi limeanguka na watu wamepoteza maisha yao. Amani ya Kristo rahisi namna hiyo. Unataka kuoa, hata kama ana sura nzuri akicheka namna hii mpaka nyuki wanaimba, amani ya Kristo. Hata kama akikuangalia wewe, sister unanisemesha, nikuangalia tu brother, amani ya Kristo. Anamgua dia, anamgua gongo, amani ya Kristo. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ana misuli mwembamba, amani ya Kristo. Kafupi karefu, amani ya Kristo. Vya nje niliwaambia vinabadilikaga. Leo hii unapo na vijana wa siku hizi ndugu yangu wanainua nondo ili ionekane wana misuli, hata kama msosi hakuna, yani anainua nondo tu jamani. Nini? Mwanangu six pack yani? Mtu wa mazoezi. Msosi hakuna ili tu amfurahishe mdada. Huyu akikuoa kwa sababu yuko hivyo, cha kwanza ukianza kumpikia tu ndipo mwili unaitikia. Anatuna mbele, anatuna na nyuma. Unasema Mungu wangu wewe. Na kuna wengine bahati mbaya anatuna mbele afu nyuma pasi. Akienda kuoga, kumbe mume wangu. Ongozwa na amani ya Kristo. Hebu sema amani ya Kristo mahali hapa. Yesu wa msalaba. Anasema amani ya Kristo itawahifadhi mioyo yenu. Ukihifadhiwa, siku kwenye kanda ukinunua CD imeandikwa haki zote zimefanya nini? Zimehifadhiwa. Na kuna sehemu unaenda wanyama wamewekwa afu pameandikwa hifadhi ya taifa. Maana yake huruhusiwi. Amani ya Kristo itawahifadhi. Maana yake Yesu atahakikisha amekutunza ndani ya amani yake. Hakuna baya la shetani litakupata ukiongozwa na amani ya Kristo. Hebu mtu mmoja ampe Yesu makofi yanayomstahili. Yale yote unayoyawaza, unayoyapanga, unayoyafikiri, yapitishe kwenye amani ya Kristo. Biblia inasema Paulo alipoondoka na Barnaba wakihubiri Injili, walipotaka kwenda mahali fulani, Roho wa Kristo hakuwapa ruhusa. Walipotaka kwenda mahali fulani, Roho wa Mungu akawazuia, mpaka alipotokewa na maono usiku na mtu wa Makedonia akamwambia, vuka mje huku mtusaidie. Maana yake ni nini? Paulo alikuwa na ratiba ya Injili.
Alipanga na alipotaka kuitekeleza ndipo Roho wa Mungu alikuwa anamwambia, huko usiende, huko usiende. Kumbe unaruhusiwa kuwaza, unaruhusiwa kupanga, unaruhusiwa kufikiri, ila kabla hujachukua hatua, yale ambayo unayawaza, unayoyapanga, unasikia amani kuyafanya. Haleluya! Unasikia amani moyoni kuyafanya. Amani ndio inakwambia unaweza kwenda huko sawa sana mapenzi yangu. Amani ndio inakwambia hapana, haya sio mapenzi yangu. Huwa tunajiuliza, nitajuaje kama haya ninayofanya ni mapenzi ya Mungu au la? Wacha nijiendee. Sio ujiendee, ni rahisi mno. Unayoyafanya una amani nayo. Una amani nayo. Ukisikia amani moyoni, sio kichwani, moyoni, unasikia free kwenda, unasikia amani. Fanya mambo hayo kwa uhuru kabisa, ukijua Mungu anayasupport. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hebu angalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Kumbe sio tu inahifadhi, lakini pia inaamua mioyoni mwetu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Yesu akasema, mimi ndimi mchungaji mwema, kondoo wangu ninawajua na wao wananijua, na sauti yangu waisikia. Unawezaje kila siku kuongozwa na Mungu masaa 24? Ni rahisi mno. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo ni sauti ya Mungu iko ndani yako, kwenye dhamiri yako. Dhamiri ndio itakuambia hii hapa sawa, hii sio sawa. Akili zitakwambia mbona, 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 mbona. Dhamiri itasimama kuambatana na sheria ya Mungu daima. Isaya anasema wale watakaomwamini huyu Bwana, hata kama ni wajinga, lakini hawatapotea kwenye njia ile. Maana yake ni hii hapa. Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Kuna watoto wa kiroho hawana ufahamu mpana wa mambo ya rohoni, lakini kama ni la nguvu za giza, hata kama umeokoka leo, utasikia ndani pana sita, pana kataa. Unaweza ukahudhuria mkutano wa injili sehemu na mtu anaongea maneno ya Mungu kama ninavyoongea, tena anatoa vifungu vya Biblia, lakini anavichengesha, anavitoa kwa matumizi yake na wala sio kwa makusudi ya Mungu. Unasikia mbona ni injili, lakini mbona haimezeki? Ndani unasikia hakuna amani. Achana na semina hiyo, achana na mkutano huo, endelea na shughuli zako. Kwa nini? Hautakuwa na mchungaji kwenye kila semina ya kukuambia hii ndio au sio. Hautakuwa na mchungaji kwenye kila mkutano. Ndio maana mimi sizuii watu kwenda kwenye mikutano wala kwenye semina. Ninaamini watu wa Shalom Temple wamekuwa wana uwezo wa kutambua hii ni sumu, hii sio sumu. Unatambuaje? Amani ya Kristo ndani yako. Ukisikia pana mgogoro ndani, beba Biblia yako, timua, achana na hiyo semina. Ni Roho wa Bwana anasema na dhamiri yako, hapa unakula matango mwitu, nyuma yake kuna roho ya mauti. Shetani alimwendea Yesu kwa Biblia, hakumwendea kwa kitabu kingine wala Qur'ani. Alimwambia imeandikwa, jitupe, malaika watakudaka. Alimwambia imeandikwa, na Yesu akamwambia imeandikwa. Nyakati tulizo nazo, kuna bwana mmoja aliokoka akitoka kwenye makanisa ya Illuminati Freemason. Alipookoka wakamuuliza mambo ya kwa nini mnafungua makanisa? Kwa nini msifungue vitu vyenu vingine kama klabu, mkafungua makasino? Kwa nini mnafungua makanisa? Akasema namna hii, tunafungua makanisa kwa sababu tumegundua njia rahisi ya kuwapata waliookoka ni kwa njia ya Biblia. Kwa hiyo wanakuja kwa sura ile ile ambayo wewe unaipenda. La pili, akasema tunafungua makanisa ili tufanye madudu mengi, ili dunia nzima ione walokole wote ni sawa na wale wajinga wanaofanya hayo madudu wanayoyafanya, ili watu wote wadharau wokovu, warudi kwenye dini ambazo hazina msaada kwao. Kwa utitiri huu wa makanisa, kwa utitiri huu wa watu ambao sio sahihi, utajuaje na wanatumia Biblia? Kipimo kikuu kitakachoongea ndani ya moyo wako ni amani ya Kristo Yesu Mfalme. Hebu mpe makofi huyu Aliye hai. Utaingia mahali utakaa, utaona mbona nimeingia ndani nimepoteza amani, mbona nimekaa ndani sijisikii uhuru wa rohoni. Maana yake sheria ya roho wa uzima kupitia dhamiri yako inakuambia umekaa mahali ambako siko. Mtu mmoja aseme amani ya Kristo. Mtu mmoja aseme kwa sauti, amani ya Kristo. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Sema amina iliyoshiba kwa watu wa Mungu mahali hapa. Paulo anasema amani hii ndiyo tuliyoitiwa. Kumbe inahifadhi, inaamua na ndiyo tuliyoitiwa. Hujawahi kuona mara zote mtu akiokoka, akiongozwa sala ya toba, akiulizwa unasikiaje? Cha kwanza kusema nasikia amani. Hujawahi kuona mtu akiombewa alikuwa amefungwa na magonjwa akaambiwa unajisikiaje? Anasema najisikia amani, alafu najisikia mwepesi. Wangapi hiyo kitu iko wazi kabisa, wala sio ya kuuliza uliza. Amani ya Kristo ndiyo tuliyoitiwa. Tulioitiwa kuja kwake. Amani ya Kristo ndiyo tulioitiwa kwa mahusiano yetu na Mungu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo ni sauti ya Mungu kamili kwenye maisha yetu. Ni sauti ya Mungu kamili kwenye maisha yetu. Ribo shantarabasaka. Jambo la mwisho tunapokamilisha kipengele hiki cha eneo la masikio ya rohoni ni kwamba ili Mungu aendelee kusema nawe kwa sauti ya wazi, kwa sauti ya ndani, kupitia mazingira au amani ya Kristo moyoni mwako, ili Mungu aendelee kusema nawe, hakikisha kile alichosema nawe mara ya mwisho unakifanyia kazi. Uwe mtiifu. Mtoto msikivu utampima sio kwa maneno unayomwambia na akasema nimesikia mama au baba. Mtoto msikivu utampima kwa utekelezaji wa kile ambacho umemwagiza. Ukiondoka ukamwambia mpalilie uwanja, ndiyo mama. Ukirudi uwanja hujapaliliwa, unamuita, unamketisha, unamwambia hivi wewe mbona usikii? Sio kiziwi, anasikia ila hajatekeleza. Yesu alisema hivi, anayesikia maneno yangu na kuyatenda nitawapa mfano wake. Ni mfano wa mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba na akachimba msingi ukaenda ndani sana. Mvua, pepo na mafuriko vilipokuja, nyumba ile ilisimama imara. Anayesikia maneno yangu na asiyatende, nitawapa mfano pia. Ni sawasawa na mtu aliyejenga nyumba nzuri sana, ila ni juu ya mchanga, haina uimara. Mvua na pepo zinapokuja, nyumba ile anguko lake ni kubwa. Ukisikia na kutenda, nataka nikwambie Ukristo wako utakuwa imara sana na hakuna wa kukuyumbisha hata mmoja. Ukisikia usitende, unajidhoofisha maisha yako ya kiroho, kwa sababu kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu lina hatua ambayo linataka likupeleke kwenye ulimwengu wa roho, na ukipiga hatua hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kuna matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Likija neno usilitendee kazi, kuna hatua hautaenda kwenye ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa mwili kuna hatua utarudi nyuma. Na ndio maana hata wanaotii roho chafu wakaambiwa ua mwanao, akiondoka asiue, yale mapepo huwa yanakuja yanafanya kinyume na kile ambacho alikuwa ameahidiwa atakipata. Jamaa mmoja aliambiwa kanichumie pera saa 12 asubuhi uniletee kwenye mti ule pale. Akamwambia mganga, pera tu hiyo mbona hamna noma. 12 asubuhi akaenda kuchuma pera, anapeleka mkono achume pera, lile pera likageuka kuwa kichwa cha binti yake. Akasema likawa pera. Ikikaribia tu kichwa cha binti, akarudi fulani be fulani be, achumwi mtu hapa. Yale mapepo yalimfilisi hata kale kamtaji alikokuwa nako kadogo, ambako alihangaika bila mapepo, kwa sababu alifungua mlango kwa roho chafu, zikapata mlango. Alipoacha kutii masharti, zilimporomosha mpaka chini, akawa fukara. Lakini ashukuriwe Mungu akuchuma mwanaye.
Anasema mwenye akili ni mtu ambaye analichukua neno analifanyia kazi, na neno lile litampa matunda, na mtu huyo atakuwa amejengwa juu ya mwamba. Mungu amesema na wewe nini kupitia neno lake? Amesema na wewe nini kwa sauti ya wazi? Amesema na wewe nini kwa sauti ya ndani? Amesema na wewe nini kupitia mazingira yako? Amesema na wewe nini kupitia amani ya Kristo moyoni? Unatii kiasi gani? Itampa mlango Mungu kusema na wewe siku nyingine. Kama leo hii nimekuambia husikii, kesho najihangaisha kukuambia nini kingine? Lakini kama leo hii nimekuambia dogo umetii, nitakuweka hata katika makubwa, kwa sababu hata katika makubwa utaendelea kuwa mtii. Hebu sema amina kwa Yesu Kristo. Naomba tusimame, kanisa la Bwana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.